Nikwambie kwa nini situmiangi anointing oil?
Can I tell you why I don't use anointing oil?
Hii ni mimi nilipewa.
This is me that I was given it.
Kabla sijaanza kutumia maji,
Before I started using water,
siku moja Mungu alinipeleka nyumbani mahali nimezaliwa,
one day God took me back at our home where I'm born.
akanionyesha mahindi makubwa, mahindi marefu mazuri,
And he showed me tall and a very good maize plantations.
akanipa oil, anointing oil kwa sahani,
And then he gave me anointing oil on the plate.
akaniambia mwagia hii mahindi.
And he told me, pour it on this maize.
Nikiinua kumwagia mahindi, mahindi akageuka kuwa watu.
Raising it to pour on the maize, it turned to be people.
Nilipowamwagia mahindi,
When I poured it on that maize,
hao watu wananiangalia hivi.
those who were looking at me like that.
Nikaangalia ile sahani
Then I looked at that plate,
na naangalia mahindi mtu.
and I was looking at the maize people.
Unakumbuka mbwa mtu?
Do you remember the human dog?
Lakini sema sio mimi.
Say, I'm not the one.
Kisha akanipa sahani na maji,
Thereafter, he gave me water and plate.
akaniambia mwagia hiyo mahindi.
And then he told me, pour it on that maize.
Nilipomwagia mahindi,
Then when I poured it on the maize,
mahindi mtu wakakamatwa na nguvu kama upepo, wakaanguka pa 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 pa. Akaniambia tumia hii, usitumie hii.
Human being maize was touched by the power of God. Then they fell, pa, pa, pa. Then he told me, use this one, don't use this one.
Amen.
Amina.
Sasa wewe
Now you,
ili upone, ile mwili wa Yesu na damu ya Yesu,
for you to be healed, that the body and the blood of Jesus, that the wine and the bread,
hiyo divai na mkate ni lazima igeuzwe
it has to be turned
kupitia kwa mtu mwenye mamlaka aitamukie.
through somebody with authority to speak on it.
Luke chapter number 24.